Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Mungu muumba mbingu na nchi. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya siku njema uliotupatia na kibali machoni petu. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya kusanyiko lililoko mbele zako, mfalme wa wafalme, kwa maana ninajua ni wewe umewaleta mahali hapa. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya maisha ya kuhani na nabii wako, mtumishi wako Gidion, mfalme wa wafalme, uliyempa mamlaka kuitunza huduma hii. Baba, ninakushukuru kwa jinsi unavyomtumia, ninakushukuru kwa jinsi unavyomtetea na kumpigania. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya chaneli hii ya Gidion Online TV. Kwa maana Baba, kupitia chaneli hii wako wengi ambao wamekutambua wewe, wako wengi ambao wameinuliwa kupitia chaneli hii, wako wengi ambao wamepata uponyaji kupitia chaneli hii. Hata na sisi Mungu tumepata baraka kupitia chaneli hii. Ninakushukuru Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Baba yangu na Mungu wangu, tazama kusanyiko hili Mungu liko tena mbele zako Baba, linatamani kula na kunywa. Roho Mtakatifu, naomba utamalaki mahali hapa. Kamata fahamu na fikra za kila mmoja aliyoko mahali hapa, uzitiishe hili neno lako linaposhuka mahali hapa, likawafungue masikio ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, akapate kulisikia neno hili, neno hili likawe ni la kwake, likamjenge kiafya na kiroho. Baba, hata na mimi niliyesimama mahali hapa, Mungu mkuu, sina chochote cha kusema na wana wako. Naomba Roho Mtakatifu, kamata ulimi wangu, kamata kinywa changu, kamata fahamu na fikra zangu, weka maneno yako kinywani mwangu. Roho Mtakatifu, unitumie kama upendavyo. Wewe ukawe mkubwa sana ukaongezeke, lakini mimi nikawe mdogo. Baba, niseme nini mimi tena Baba? Sina cha kusema bali Roho Mtakatifu naomba utamalaki mahali hapa. Nguvu za Mungu Baba, nguvu za Mungu Mwana zitamalaki mahali hapa, ili neno hili likapate utukufu mbele za Mungu. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaomba na kushukuru. Amen. Kila mmoja amshangilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu kwa vigelegele, mtu wa Mungu uliyeingia imani siku ya leo. Baba, ninakushukuru, ninasema asante hata kwa ajili ya wale wenzetu ambao wanatuangalia katika chaneli hii ya Gidion Online TV. Baba, ninakushukuru kwa sababu chaneli hii imefungua walio wengi. Chaneli hii imewaponya walio wengi. Wako wengi wanakimbilia imani mwako kupitia chaneli hii. E Mungu, ninakusihi, ninaomba ukapanue wigo wako mwenyewe kama ulivyoianzisha wewe mwenyewe, kwa sababu tunatamani kula na kunywa kwa kupitia chaneli hii. Endelea kumtumia kuhani wako kwa viwango vya juu Mungu, kama ulivyoanzisha safari hii Mungu, ukaihitimishe mwenyewe, kwa sababu kwa akili zake na fahamu zake tazama hawezi. Baba, na sisi ukatutie nguvu Bwana, tunaoingia imani hapa, tutie nguvu, fungua fahamu zetu, mawazo yetu, ili neno lako linapoenda kushushwa mahali hapa Bwana, tukapate kulisikia na tukulitendea kazi. Ni katika jina lako Yesu, nami ninakushukuru kwa awamu nyingine tena. Basi watu wa Mungu, karibuni sana. Watu wa Mungu, ninawasalimu kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni hemani mwa Bwana. Mahali hapa ndipo huduma ya Mlima Moria inayoongozwa chini ya kuhani wa Mungu mtumishi Gidion. Karibuni sana, mtamuona Mungu mahali hapa. Yako matendo makuu ambayo Mungu anayaachilia kila itwapo leo mahali hapa. Tumemuona Mungu. Sisi tunatamani. Bwana apewe sifa sana. Mshangilieni Mungu kwa mara nyingine tena. Twende tuingie kwenye neno, tufungue kitabu cha Ayubu 42 mstari ule wa 12. Lakini watu wa Mungu, pia ujumbe wa leo unasema kwamba tengeneza mwisho mwema ukampendeze Mungu. Tengeneza mwisho mwema ukampendeze Mungu. Ni kwa nini ujumbe huu umetujilia siku ya leo? Ni kweli watu wa Mungu, sisi tulioko hapa duniani tuko safarini. Hakuna mtu anayejua saa wala muda. Tunamngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika safari hii ni lazima tutengeneze mwisho wetu ukawe mwema. Tumeona watu wengi tunasema tumeokoka au tumemjua Mungu, lakini watu wa Mungu stili tunarudi nyuma, tunatenda matendo maovu. Bado hapo hatutamuona Mungu. Tutamani kutengeneza mienendo yetu, Tabia zetu, ili zile amri za Mungu na sheria za Mungu na maagizo ya Mungu yakapate kibali. Kwa sababu Mungu hakutuacha tu hapa duniani. Hapana. Alitupa maagizo, akatupa amri, akatupa sheria ambazo zitatuongoza. Lakini sisi wanadamu tumekuwa tunakiuka. Lakini neno la Mungu siku ya leo linasema, tengeneza mwisho wako uwe mwema ukampendeze Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Basi twende kwenye neno, tufungue kitabu cha Ayubu 42 ule mstari wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hapo ndipo maana tumesema kwamba tutengeneze mwisho wetu. Tunamuona Ayubu hapa, mwisho wake Mungu akambariki. Lakini wewe utaniuliza ni kwa nini Ayubu alibarikiwa? Tukifungua katika Ayubu hiyo hiyo ule mlango wa kwanza, mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya, watu wa Mungu. Na tena pasipo kumalizia pale ule mstari wa 8 akasema, kisha Bwana alimuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Tumeona neno hili limerudiwa mara mbili, katika wa mstari wa kwanza na katika wa mstari wa 8. Yote hiyo mistari miwili inaonyesha ni kwa jinsi gani Ayubu alivyokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, mwelekevu, akielekezwa anatii. Alikuwa sio mbishi. Pia alikuwa hapendi dhambi, hapendi uovu Ayubu. Ndipo Mungu, na alikuwa na moyo mkunjufu. Alikuwa hana moyo wa kuweka kuhifadhi vitu viovu. Alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Mungu na ni mtiifu. Ndipo Mungu, Ayubu akaugua sana. Kwa wale ambao tumesikia historia ya Ayubu ikisoma mara kwa mara, Ayubu akaugua sana mpaka wengine wakakata tamaa, lakini Ayubu hakukata tamaa. Ayubu alimng'ang'ania Mungu akijua kwamba hata kikombe hiki nitakivuka. Watu wa Mungu, tunapopita katika maisha magumu, katika safari tunayoenda nayo, tujue safari ina milima, safari ina mabonde, kuna shida, kuna magonjwa, kuna kuanguka, kuna kuinuka katika safari. Lakini unapokuwa katika safari hii, usikate tamaa. Kuwa kama Ayubu. Ayubu akamng'ang'ania Mungu, akasimama sawasawa, hakusikiliza maneno ya watu, hata maneno ya mke wake aliyakataa, lakini akijua mimi namng'ang'ania Mungu. Basi tukamwona Ayubu. Mwisho wa Ayubu ng'ombe zilikufa, watoto wakafa, kila kitu kikaangamia, akabakia yeye mwenyewe. Mungu akasema na shetani akamwambia, huyo mtumishi wangu usimguse roho yake, wacheza na mwili wake, lakini roho yake usiiguse. Ni kwa nini? Ayubu alimtetea Mungu, alienda sawasawa na sheria za Mungu, hakuwa na ubishi. Lakini angalia mwisho wake uliishiaje? Mwisho wa Ayubu, Mungu alimbariki zaidi ya vitu vile vya mwanzo, akampa watoto wazuri zaidi, akampa mifugo mingi, uchumi wa Ayubu ukainuliwa upya. Ninatamani na sisi tulioko mahali hapa, watu wa Mungu, tusitetereke. Simama sawasawa kama Mungu alivyoianzisha safari yake maishani mwako, kwa sababu safari hii ni Mungu alianzisha, sio sisi wanadamu. Ni Mungu, na hatuwezi kuishinda safari hii pasipo nguvu za Mungu mwenyewe. Wewe anguka, wewe ugua, kuwa na shida mbalimbali, lakini Mungu anajua. Mungu atakutetea.
Mungu atakuvusha. Isiwe ndio sababu ya kurudi nyuma. Ayubu hakurudi nyuma, alisonga mbele akitamani ule mwisho mzuri. Alijua nikirudi nyuma mwisho wangu utakuja kuwa mbaya. Akang'ang'ana na Mungu. Mungu akamuinua tena kule mwishoni, akamrudishia tena mali zake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, usifikiri kila jaribu ambalo linapita ndani yako au juu yako ukafikiri ni dhambi. Hapana. Pengine Mungu anaruhusu jaribu, lakini anakupima. Ni kipimo kwamba wewe mtumishi wangu BNS, nikikupiga nikapiga uchumi, nikapiga labda nini ya kwako, utasimama na mimi, utanitetea. Ndicho kilichofanyika kwa Ayubu. Kwa hiyo na sisi watu wa Mungu tusitetereke, ingawa tuko mikononi mwa Mungu. Mungu hatatuacha. Tuendelee kumnyenyekea Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, ili Mungu naye atukuzwe juu yetu, maisha yetu ikawe mema. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu mshangilieni Mungu kwa mara nyingine tena. Tufungue tena kitabu cha Isaya 38 ule mstari wa kwanza pale mpaka wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mungu. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa tunaona tena kwamba ni habari za Hezekia mtumishi wa Mungu. Aliugua sana, lakini Mungu akamtuma Isaya kwa Hezekia kwamba atengeneze mambo ya nyumbani kwake. Inawezekana mtu wa Mungu ulioko mahali hapa una ugonjwa, uchumi umeanguka, una mateso, masaibu ni mengi, hata umekata tamaa. Lakini hebu angalia huyu mtumishi wa Mungu Hezekia alivyougua. Yeye alipopelekewa taarifa na Isaya hakubishana, kwa sababu anakiri pale chini kwamba alitembea kwa ukamilifu mbele za Mungu, moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pa Mungu. Hezekia akalia sana. Sasa ikiwa ni mimi na wewe mtu wa Mungu, ungesema kama mimi ninaenda kwa unyenyekevu, ni mtiifu mbele za Mungu, sitendi dhambi, sasa ninatubu nini? Ndivyo ambavyo sisi wanadamu tungejiuliza. Lakini angalia Hezekia, akatii, hakumbishia Isaya, akageuka, akaanguka chini, akatubu, akaomba rehema, akamwambia Mungu nimeenda, akamkumbusha Mungu jinsi alivyoenenda mbele za Mungu katika maisha yake, ameenendaje. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, ninatamani sana mimi na wewe tuulizane, je, tuna maswali ya kumuuliza Mungu? Tuna pointi za msingi za kumuuliza Mungu? Kwa maana angalia Hezekia alikuwa na pointi zake za msingi. Hata wakati analia, Mungu akaona huyu ni kweli alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mtu ambaye ni mtiifu.
Mungu akaona kile kilio cha Hezekia. Mungu akatuma ujumbe. Akamwambia ataziongeza siku zake miaka 15 tena. Tena akamwambia nitakulinda wewe na mji huu. Tena akamwambia nitakuokoa. Haleluya watu wa Mungu. Ina maana ni jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunatakiwa tumng'ang'anie Mungu, ili siku ya mwisho tupate kitu ambacho tutang'ang'ana tukimwambia Mungu kwamba aangalie tulitumikaje kwa uaminifu, tulienendaje, sheria zake tulitii, amri yake tulitii, tulitenda kazi yake kwa uaminifu, ili Mungu aangalie aone kweli watu hawa wana haja ya kusamehewa, watu hawa wana haja ya kuongezewa baraka. Kwa maana Hezekia pamoja na kwamba aliongezewa miaka, Mungu hakumwacha. Mungu aweze akakwambia nenda labda kwa mfano Dar es Salaam, akutoe Moshi, asiyejua nauli utaendaje? Uko Dar es Salaam utaishije? Maisha yako yatakuwaje? Hezekia alivyoongezewa miaka 15, Mungu aliachilia na baraka, japo Biblia haijasema, lakini Mungu aliachilia baraka, ndivyo maana akaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Basi ninawashukuru sana watu wa Mungu. Hilo ndio neno la Mungu la siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wenzetu wanaotuangalia katika chaneli yetu ya Gidion Online TV. Ninambariki mtumishi wa Mungu hata kwa ajili ya mafunuo haya ambayo Mungu aliachilia juu yake. Watu wa Mungu, kwa kumheshimu Mungu, ninaomba tusimame tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninakushukuru. Ninasema asante hata kwa ajili yangu mimi niliyesimama mahali hapa siku ya leo. Baba, ninajua ni wewe mwenyewe uliokuwa ukisema na wana wako. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Tazama wanao wamelisikia neno lako Jehova Yire. Pengine kuna ambao Mungu tulikuwa tumeshakata tamaa Baba. Ninaomba rehema Baba. Samehe pale ambapo tumefikiria mawazo mbalimbali, pale ambapo hata mafundisho ya kuhani wako, nabii wako tumeshindwa kuenenda sawasawa na ile mipango aliyoipanga Baba, kwa ajili ya utukufu wako. Wengine tumekuwa tukikaidi, wengine tumekuwa tukikatili ile mipango yako Yesu. Ninaomba Baba, endelea kuturehemu. Achilia damu yako ikamtakase kila mmoja aliyoko mahali hapa. Damu yako ikawatakase hata wale walioko majumbani kwetu Mungu, ili wakapate neema nyingine tena ya kusonga mbele Bwana, kwa sababu neno lako limesema tutengeneze mwisho mwema ili tukapendezwe na wewe Bwana. Tunaomba neema yako ikatujilie Bwana, kwa maana kwa akili zetu na uweza wetu sisi hatuwezi Baba. Tunaomba kutiwa nguvu na wewe. Tunaomba neema yako ya ajabu, nguvu ya ajabu, uweza wa ajabu ukashuke juu ya kila mmoja aliyelisikia neno la siku ya leo. Baba, ninasema asante kwa sababu Mungu, sina mengi ya kusema, najua yote yamekamilika na yote ni mema kwako Baba. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Amen. Na kila mmoja amshangilie Bwana.